Mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Happiness Seneda William naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Happiness Seneda William naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ali Bakari Mwesingo.
Mimi Ali Bakari Mwesingo, mjumbe wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Kibaha, naapa kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na nakubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni za baraza hili. Mimi Ali Bakari Mwesingo, mjumbe wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Kibaha, naapa kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na nakubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni za baraza hili. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Happiness Andrew Kihamba.
Nakubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni za baraza hili. Ee Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kiapo ili uweze kuongea nasi mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Katibu Tawala ndugu Zuberi Mgina Samataba, Katibu wa Chama cha Mapinduzi wetu wa Pwani, viongozi wa vyama vya siasa vyote ambavyo vinafanya kazi katika mkoa wetu wa Pwani, Viongozi wa dini mliopo, ndugu wa zazi. Hata hivyo, Mheshimiwa Happiness Seneda William hakuapishwa siku hiyo kutokana na udhuru ya sasa ya wakuu wa wilaya wote katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa niaba yenu wote, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Happiness kwa kuamini. Niliwakabidhi wakuu wa wilaya kitabu kilichoainisha changamoto mahususi kwa kila wilaya ambazo sisi kama mkoa tuliona pamoja na masuala mengine wakasitilie mkazo changamoto hizo. Leo ila ni ilani ya CCM ambayo katibu wake yuko hapa, lakini pia kuna waheshimiwa wakuu wa amini wenye viti wa wilaya wa CCM wapo hapa. Usalama kwa ujumla, ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba hali ya wilaya yako inakuwa tulivu, ingawa kuna matukio ya hapa na pale ambayo vyombo vyetu vya dola vinaendelea kupambana nayo, lakini ni jukumu lako la msingi kuhakikisha kwamba wilaya yako inakuwa salama, na kuomba ukadumisha ushirikiano wa vyombo hivi na wananchi kwa ujumla ili kuendelea kudumisha amani na utulivu katika wilaya yako. Tunataka wananchi wakae kwa amani na utulivu ili washiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, wajipatie vipato vyao na wapunguze umaskini unaowakabili. Kwa kuongeza kasi katika masuala ya umilikishwaji wa ardhi na kuondoa urasimu usio wa lazima katika taratibu zote zinazohusu uwekezaji, ili wilaya na mkoa tupige hatua katika azma hii. Sasa shangaa sana kama utaendelea kuwa yake kusimamia kama serikali, haki ya mtu itapatikana, wala hatuna tatizo katika hilo. Bali ndio maana serikali inataka ipambane na serikali ya wanyonge. Kuna ardhi yako kutosha, utapata haki yako. Lakini sasa usikwamishe majukumu ya serikali kwa sababu tu sitaki bwana, ardhi yangu bwana. Hapana, kwa sababu mwisho wa siku ardhi sio yako, ardhi ni ya serikali, anayesimamia ni rais. Tutakuomba, tutakuelekeza, ukiwa adamant tutatumia sheria. Mwisho wa siku tunataka tujenge kiwanda sisi ambacho kina maslahi mapana zaidi ya nchi. Tunataka ajira, tuongeze mapato ya serikali, tukuze uchumi wetu. Sio sasa unahatamia ardhi uifanyie chochote, fidia ipo pale ambayo iko katika viwango vya serikali, hutaki. Hapana. Tukwambia kaa pembeni, tumia njia ambazo ziko sahihi, kashtaki, sababu hata serikali inashtakiwa, tutakwenda mahakamani, tutaweka all the facts mezani, lakini mwisho wa siku ni kwamba agenda yetu iende vizuri. Kwa sekta ya elimu tunalo agizo la Mheshimiwa Rais la kuondoa tatizo la madawati kwa shule za msingi sawa na 1.1%. Lakini sekondari kuna ziada ya madawati karibu 188 sawa na 3.9%. Kasimamia ukamilishwaji wa madawati hayo na pia kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Wanachangia huduma hizi. Kashirikiana na wadau mbalimbali wilayani kuhamasisha jamii kujiunga na mfuko huo. Aidha, vipo vikwazo vinavyofanya wananchi wengi kutojiunga, watu kwa Kisarawe. Aidha, vipo vikwazo ambavyo kwa kweli watu wanaona kwamba ya nini bana niende kwenye CHF. Mfano, ukosefu wa dawa kwenye zahanati na vituo vya afya. Ni jukumu lako, mkurugenzi wako, the process wanakuwa impressed kwamba kumbe hata nikijiunga nikitoa shilingi yangu 10,000 nikienda kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya nitapata dawa. Asipopata dawa hajiungi tu. Tukayafanyie kazi vikwazo vyote hivyo ili wananchi wavutiwe na huduma zilizotolewa. Sababu mwisho wa siku hawa wananchi wetu ni maskini. Kuna kipindi anapata maradhi, hana fedha, ameuza mazao, amenunua labda amempeleka mtoto shule, amenunua hiki, amenunua hiki, completely hana fedha. Hakuwa na fedha kila wakati ya kumfanya aende akatibiwe inakuwa ni ngumu sana, lakini akiwa na amechanga kwenye CHF, kwa hiyo anakuwa guaranteed na huduma za afya kila anapokwenda. Kwa hiyo tunakuwa tumemsaidia kuweza kujikinga na maradhi, na kwa maana hiyo ashiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Sita, kilimo ndio uti wa mgongo wa Na hapa naomba pia nirudie kwa mabaraza ya vijiji na kata, hatutasita kuyavunja, sababu haya mamlaka hayo mnayo, tutayavunja tu kama yakiendelea kulalamikiwa na wananchi, tutayavunja, tutaunda mengine, na kazi hiyo inaendelea kufanywa kazi. Ni nani wa kumhusisha kwanza? Sheria, kanuni, tutapunguza au kuondoa kabisa migogoro na migongano miongoni mwa wahudumia. Swala hili la madawati ya shule za msingi kama nilivyosema, sio tu kwa Kisarawe, lakini linakuwa mzima. Madawati haya yapo kwenye karakana, lakini kwa shule za sekondari tayari tuna ziada ya madawati 2420 surplus ambayo sawa na asilimia 5.1. Kwa hiyo kwa sekondari hatuna tatizo kabisa. Kwa tuendeni sasa sote kwa pamoja tukasimamia hilo sambamba na kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Vita yetu sasa, ndugu zangu Wanapwani, tuelekeze katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tutakubaliana na mimi sasa kwamba vurumai, msiitishe vurumai katika maeneo yenu. Serikali imesema.